Simba! Simba! Mimi naitwa Adam Kingwande.
Simba! Simba! Mimi naitwa Fresh Funguo.
Simba! Simba! Naitwa Salum Kanoni.
Simba! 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 Mimi naitwa Ndikumana Saidi Koko.
Simba! Simba! Naitwa Uhuru Suleiman Mwambungu. Mimi nina neno. Mimi nina neno. Ile kero, huu ndo mwaka wa mwisho. Kama itashindikana, mimi nitasajiliwa Simba kwa mechi moja tu ya msimu.
Simba! Simba! Naitwa Kevin Mwagama.
Simba! Ubaya! Naitwa Lubigisa Madata.
Simba! Simba! Mimi nataka niseme kuna wengine walikuwa hawatujui au wanatusikia. Katika ile miaka ambayo mmesikia Yanga walikuwa wakifungwa mfululizo. Sasa kuna watu wakisikia hili jina la Abdullah Saidi wanajua labda ni Mzanzibari. Lakini mimi nimetokea Zanzibar, siku Simba na nikaja Simba. Nimecheza timu ya taifa ya Zanzibar, timu ya taifa ya Jamhuri ya Muungano. Na vile vile mnamuona kiongozi katika ile miaka minne mliokuwa mnapata furaha mfululizo, tulikuwa tuko wote kwenye kamati ya usajili. Tukiwa na marehemu Anso, tulikuwa naye kwenye kamati ya usajili miaka minne. Ndio mnasikia Simba wanashinda tokea 2017, miaka minne mfululizo tulikuwa na kiongozi kwenye kamati ya usajili. Tuliweza kupata ushindi, yani mimi naweza kusema kwa kuchukua mfululizo. Na vile vile kama alivyosema mwenyekiti alivyojitambulisha, watu walikuwa hawamjui, wengine wanaongea maneno ambayo hawajui, lakini huyu ni Simba kindakindaki. Kuzaliwa na mimi mwanae naweza kusema ni babu yangu. Kuna stori nyingi tu hizi za Simba. Kama hii Simba mimi mwenyewe kuna kipindi nilicheza Mwanza, niligongwa na yule Bakari Malima, nimezimia masaa 14. Kwa watu ambao wanaijua historia ya Simba. Kwa hiyo hii Simba msiichukulie juu juu, ina watu. Lakini kwa kipindi hiki na hakika katika usajili uliofanyika,
Tumemaliza.
Yani hilo limeisha.
Haya, asante sana. Jamani, tunashukuru sana hawa wachezaji wetu wameitumikia Simba kwa heshima na nidhamu ya hali ya juu. Sisi tunachukua jukumu la kuhakikisha kwamba na wao wanapata manufaa kuwepo ndani ya Simba, na ninyi wana Simba wenzetu wote waungeni mkono. Sasa hivi kuna ligi ya maveteran wanashiriki mechi zao. Ukiweza kuwasaidia kitu wasaidie, kama huwezi kuwasaidia basi japo huenda kuwashangilia, yani uwape support katika kile ambacho wanakifanya ili wawe na moyo wa kuamini kwamba bado wanathaminika Simba. Mengineyo niseme kwamba ninawashukuru sana kwa wote mliokuja. Wote tumekuja kwa nia njema, sio kwa sababu ya majungu yale yanayopikwa pale. Sisi tumekuja kwa ajili ya kutekeleza jukumu ambalo tumeachiwa na wazee wetu na tutaendelea kulisimamia. Niwatakie heri na naamini kabisa Mwenyezi Mungu atatujalia kila lililo na heri na sisi na atatuepusha na kila shari. Asante.